Mtazamaji wa Faith Channel, bila shaka unaendelea vizuri. Leo nataka nikuambie tu kitu kimoja ya kwamba hivi una habari ya kwamba mwanadamu anakuwa katika maeneo tofauti tofauti? Kwa kisaikolojia au kitaalamu tunaita domain. Mwanadamu anapokuwa anakuwa kwenye domain kama tano hivi. Domain ya kwanza kwa Kiingereza tunaita physical domain. Tunaposema physical domain nitaeleza kwenye kipindi kijacho. Domain ya pili mwanadamu anakuwa tunaita cognitive. Haya sasa ni mambo ya mental, eh? Akili, kumbukumbu. Lakini cha tatu mwanadamu anakuwa kwa Kiingereza tunasema socialization au social domain. Kwenye social sasa ni yale mambo ya kujamiiana, jinsi ambavyo anaweza kujamiiana au kuwasiliana kwenye jamii yake husika. Hivi una habari kwamba kwenye kujamiana ni mtu anakuwa kutoka kama ambavyo umri unaongezeka na ndivyo anatakiwa aongezeke sasa kwenye namna anavyofanya kujamiana au kuinteract kwenye jamii husika. Lakini mwanadamu pia anakuwa kwenye eneo tunaliita moral au moral. Haya ni mambo ya ethics sasa, adabu, heshima kwenye jamii, na kila jamii ina kitu chake ambacho inakidefine kama moral. Hivi vitu vyote mwanadamu anatakiwa akue, lakini language au lugha, mwanadamu anatakiwa akue katika lugha. Sasa wewe kama mwanadamu, umri ulionao unajua kwamba unatakiwa mpaka leo uwe umeweza nini kwenye kila domain. Usiache kunifuatilia Faith Channel, nitakuletea masomo yote na kukuelezea mifano, mtu anakuwaje, anafanyaje. Endelea kunifuatilia. Asante sana.